Karibu Tuzo Online.
Benchika amekuja wakati sahihi, Simba ilikuwa inamhitaji.
Kwangu mimi naona kaja wakati sahihi, kwa sababu ukija kuangalia kama Azam Federation bado ligi bado sana mbichi. Unajua Champions League hata kama angekuja mwanzo, kuna michezo ndiyo tumepoteza, unaona kabisa utimamu wa wachezaji haukuwa vizuri, utimamu wa viongozi haukuwa vizuri. Ile si tunafuta, lakini bado tunayo chansi, kwa sababu hata huyo Wydad kule tungesuluhu naye, hata tungemfunga, tulikuwa tunahitajika hapa Benjamin Mkapa tumfunge tena. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ni yale yale. Sijui unanielewa? Kaja wakati sahihi kwangu mimi. Ingawa bado kuna mahitaji yake na sisitiza apewe, lakini namuona bado kaja wakati sahihi. Tena mimi nakwambiaje, ndo kaja wakati sahihi zaidi, kwa sababu hivyo utapata picha gani Benchika akipita kwenye group stage? Wewe hapo kwa mfano, wewe hapo Benchika kaipeleka Simba robo. Kichwani mwako kitu gani kinakujenga kwa Benchika?
Bonge moja ya kocha.
Bonge la moja la kocha. Ndio maana nakwambia kaja wakati sahihi. Kaja kwa sehemu ya mtego. Na akiufatua ule mtego, kila mtu ataimani kabisa kama Benchika akija kupewa mahitaji yake, Simba wanaenda kucheza nusu fainali au fainali.
Swala la nyie kukaa mkiani kama ambavyo mlikuwa mnacheka wenzenu, wamekaa mkiani sijui nini, wana pointi 2, lakini sasa hivi ni kama mji umetulia, kila mtu ana pointi zake 2, ametulia, anasubiri kucheza michezo ya nyumbani. Hili limekaje?
Mi Yanga sijawahi kuwacheka. Sijawahi kuwacheka katika michezo ya Champions League, Yanga sijawahi kuwacheka. Mimi Yanga siku zote kwenye ukweli naongea ukweli. Yanga wana kundi gumu sana, wala lifichiki. Lakini kitu kikubwa kinachonifurahisha Yanga wanapambana. Ila nishai kuongea, Yanga ni timu ambayo haina sabu. Wachezaji wengi wanapoingia sabu wa Yanga viwango vyao vipo chini. Ndio maana mpaka sasa hivi kocha wao Gamondi anamtumia Stephane Aziz Ki kama mtu wa sabu kidogo akabadilisha mchezo. Lakini ukimwangalia Shua Boy, ukimwangalia Morocco, ukimwangalia Mudathir Yahya, ukimwangalia nani
Nani Musonda au?
bwana Acha Musonda, Skudu, umeona watu wapo chini. Sijui unanielewa? Wanamtegemea sabu yao, kama akianza na steka moja Musonda, kama akianza Musonda Mzize. Umeona sasa hivi ndio kidogo labda anamwanzisha Stephane Aziz Ki, lakini hawana mbadala ambaye tuseme waliokuwa bora kama kipindi cha Nabi. Kipindi cha Nabi mpaka Faridi Musa alikuwa anaenda kubadilisha matokeo. Au wewe sio shahidi?
Kweli.
Hey.
Hii ni kwa nini unafikiri?
Mimi naweza kusema labda ni mifumo tu ya makocha. Ila kikubwa siwezi kumlaumu sana Gamondi kwa sababu hakupewa labda mahitaji yake. Labda wale kashindwa kuwatumia, labda kuna watu wake anahitaji aletewe, wanaweza kawa bora zaidi. Dirisha dogo lipo hilo. Tutakuja kuona nini anafanya Gamondi, nini anafanya uongozi wa Yanga, ili mradi anaingia anaitoka, wote wao walikuwa bora, watu wachezaji ambao walikuwa bora. Anaingia, anaenda kubadilisha matokeo, aloanza anaipatia timu matokeo. Ndio Yanga ya Nabi ilikuwa hivyo, anayeanza hatari anaingia hatari. Kwa tutaona dirisha dogo labda sometime kwake yeye anashindwa kuwatumia kwa sababu labda na mifumo yake. Kwa hiyo mimi siwezi kumdoubt sana. Lakini Yanga kinachowatafuna, sijui unanielewa, sabu. Sabu.
Hamna kitu kingine.
Wachezaji wengi wa Yanga wanaokuwa benchi viwango vimeshuka sana. Ukimwangalia Morocco nimekwambia Faridi Musa, sijui unanielewa, ukimwangalia huyu Musonda mwenyewe anajitafuta. Sasa hivi mchezaji mwingine ndo anaenda kumuua kabisa Mudathir Yahya. Ndo anaenda kumuua sasa.
Mchezo wa pili anakaa benchi.
Zaidi ya mchezo wa pili, zaidi ya mchezo wa pili Mudathir Yahya.
Hajacheza
Anakaa benchi. Sasa kwa wachezaji wetu sisi wa Kisusa ndo anapotea kabisa.
yani.
Kwa hiyo kwa Yanga mimi sijai hata siku moja kuwacheka, ila nawazungumzia kwenye matatizo yao na nawazungumzia kwenye ubora yao.
Ila wao ndio walikuwa na wachezaji.
Lakini unapopanga kikosi chao cha kwanza wanapambana sana. Na mimi hata ule mchezo walienda kucheza kule na Medeama, niliweka shilingi yangu kati kwa kati. Kama Yanga anaweza kupata matokeo, Medeama anaweza kupata matokeo. Na kweli kuja kuangalia ile shilingi yangu yote iliwini, kwa sababu goma lilikopo kati 50 kwa 50. Kwa hiyo sijawahi mimi kuwacheka Yanga kwa sababu mimi ni mtu wa mpira. Umeona na uangalia mpira na naujua mpira. Ingawa sikucheza kwenye level ile, lakini mpira unauona kabisa Yanga sasa hivi ipoje. Sio, unanielewa? Kwa hiyo bado wana njia ambayo ni ngumu, ila wakiitumia inaweza kaa nyepesi kwao, wakiitumia vizuri inaweza kaa nyepesi kwao, ila wana njia ngumu sana sana sana, ila wakiitumia vizuri inaweza kaa nyepesi kwao. Na kwenye mchezo wa mpira inawezekana. Mchezo wa mpira unaweza ukawa bora ukafungwa, umeona, na unaweza ukawa bora ukashinda. Kwa hiyo yote yanawezekana. Kwa hiyo sitoshangaa nikimwona Yanga kapita kaenda robo finali, sitoshangaa nikimwona Yanga hajaenda robo finali.
Haya, hii ndio Champions League.
Sawa. Nikushukuru sana Miraji.
Bwana, mimi nashukuru sana, nashukuru sana. Karibuni sana.
Poa poa.
Poa.